Okay, ipokee hii kutoka ndani ya Plus One nchini Marekani, lakini pia kutoka ndani ya Bwigane TV. Rapa Cardi B pamoja na Offset tunafahamu kwamba walikuwa ni wapenzi, lakini pia ni wapenzi wa muda mrefu kidogo tangu waanze mahusiano yao. As you know that kwamba tayari wana watoto wawili, kwa hiyo ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya muda mrefu, tunasema hivyo mpaka inafikia hatua mnajenga familia, basi tayari mmefikia hatua fulani hivi ya kimahusiano, ya kimapenzi pia. Okay, sasa hawa wawili leo wameleta taharuki kwa mashabiki baada ya Cardi B kumunfollow Offset, lakini pia Offset kumunfollow Cardi B, swala ambalo mashabiki wengi ulimwenguni wamekuwa na doubt kidogo, wakawa wanashangazwa na hii kitu, why Offset amunfollow Cardi B, lakini Cardi B why amunfollow Offset. Hapa namzungumzia Offset ambaye yuko kwenye kundi la Migos ambapo linatengenezwa na Quavo pamoja na Offset, lakini pia RIP kwa Takeoff ambaye alikuwa ni kama last born kabisa wa grupu hilo la Migos, ama unaweza kuita The Trio Migos kutoka nchini Marekani. Sasa baada ya wawili hawa kukaa kwa muda mrefu, zilikuwa zinasadikika kwamba ni kama walikuwa wanataka kuachana, kwa sababu humo karibuni tu vyombo mbalimbali vya habari vya kiburudani kutoka nchini Marekani vilikuwa vikiripoti taarifa mbalimbali zinazosema kwamba wawili hawa wamechitiana, yani kwamba Offset amemcheat Cardi B, lakini pia Cardi B amemcheat Offset, swala ambalo wengi walienda mbali zaidi na kuona mahusiano haya ni kama kidogo yameanza kucheachea, si kama unanielewa. Sasa leo kidogo imekuwa na ukubwa zaidi baada ya zile hisia za mashabiki wengi waliokuwa wanajiuliza baada ya kuchitiana kipi kinafuata, wakati wao rasmi zinasadikika wameweza kuweka wazi kwamba wamechitiana, na hii baada ya Offset kumunfollow Cardi B, lakini pia Cardi B kumpunguza Offset kwenye upande wa Instagram page yake, ndipo moja kwa moja mashabiki wanakuja sasa na kuona sasa penzi limeingiliwa na mchwa, yani limeanza kumomonyoka kwa sababu tunafahamu kwamba inapofikia hatua mpaka unaona mtu aliyekuwa amekufollow, yani mfuasi wako anakuwa ni follow, yani kiasi gani umemchukiza, lakini pia ni kama ameamua kukupunguza kwenye maisha yake, yani kwamba asione vitu ambavyo wewe unavifanya, lakini pia wewe usione vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo ni swala ambalo mpaka saizi kila mmoja anaumiza kichwa na kujiuliza hawa wawili vipi, ndio mwisho ama vipi wataendelea? Labda pengine ni project ambayo wanaiandaa kimziki, kwa sababu tunafahamu kwamba wasanii wa siku hizi bwana wamekuwa na trending mbalimbali, lakini pia kiki tunasema wanapotaka kuachia magoma yao ama project, kwa mfano album, EP na vitu kama hivyo, ama hata show, wanakuwa na trending ambazo wanaziweka mitandaoni, lakini pia kiki mbalimbali kwa ajili ya kupromote maybe kazi zao. Kwa hiyo bado ni masuala ya kujiuliza kwamba Offset na Cardi B pengine ndio mwisho wa mahusiano yao ama vipi? Unaweza kudondosha comment yako hapa chini kwa hili swala la kuunfollow kila mmoja pengine limekaaje? Kama na wewe pia mpenzi wako ashawahi kuunfollow alafu then mkaendelea mahusiano, pengine utatupa ufafanuzi na ufunguzi wa hili swala ili sisi tuweze kuwa sambamba. Hiyo ni kutoka ndani ya Plus One nchini Marekani, ambapo nimekuletea ripoti hii kutoka ndani ya Bwigane TV Entertainment na sauti ya Tony Alex Bishop Msomi, unaweza kuniita kama hivyo. Bye bye until next time kwa taarifa zingine za kiburudani zaidi.